Kichwa cha somo la leo kinasema nafasi ya matendo mazuri katika maisha ya Mkristo. Nafasi ya matendo mazuri katika maisha ya Mkristo. Matendo mazuri ndiyo msingi mkuu wa maisha ya Ukristo. Maisha ya Ukristo. Yaani maisha kila siku. Tumeitwa kwa ajili ya matendo mazuri mwilini. Hata hivyo niweke wazi mapema kabisa kwamba matendo mazuri hayampeleki mtu mbinguni. Kwa hiyo ni vizuri pia kulielewa. Ili somo tutalihubiri kwa muda wa wiki mbili mfululizo kwa sababu ni sehemu inayochanganya. Na nikiri pia kwamba Yesu aliwaambia kwenye Mathayo mlango wa 8, aliwaambia watu walikuwa wanamsikiliza, anasema watu watatoka mashariki na magharibi, akasema makahaba na watoza ushuru wanawatangulia kuingia mbinguni. Hao watoza ushuru na makahaba ni watu wenye matendo mazuri kweli? Kwa vyote vile matendo mabaya. Lakini alikuwa anawaambia watu wa dini wacha Mungu kabisa. Alikuwa anaongelea hekaluni. Lakini anasema hawa wanaenda mbinguni. Anasema tena mtalia na kusaga meno mkiona wana wa ufalme wametupwa nje. Halafu makahaba na watu wa mashariki na magharibi wa mbali kabisa wasiohusika ambao hawakuwa kanisani hawa watu wameingia na hawa hawajaingia. By the way, nitangulia pia kusema kwamba kutokuwa kanisani hakukupi pia garantia ya kwenda mbinguni vile. Nimeanza kwa kuchanganya kwa kufafanua. Ni vizuri tuelewe kidogo mwanzoni. Yaani jitahidi. Nilishasema tulishajifunza sehemu fulani kwenye Mathayo mlango wa 13. Yesu alisema pia. Anasema mtu akisikia neno asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyofoa. Na hali ya yule mtu inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa ni vizuri tujifunze kuwa tunaelewa. Unaweza usijue kila kitu kichwani, lakini ile hoja kubwa, lengo la somo ulipate. Kwa sababu hatufundishi kitu hapa tu kwa sababu Jumapili imefika. Tunafundisha kwa sababu Mungu ametutuma, Roho wa Mungu anasema nenda na watu hao habari hizi. Wanahitaji hiki kitu. Kwa hiyo leo tutajifunza nafasi ya matendo mazuri. Haya matendo mazuri sasa unaona kwamba ni kama maajabu fulani. Tumeitwa kwa ajili ya matendo mazuri, ni kitu kizuri ndiyo, lakini hayapeleki mtu mbinguni. Sasa uone kwamba unahitaji kujifunza sasa faida yake ni nini? Kitu ambacho hakipeleki mbinguni. Je, Ukristo wetu lengo lake ni kuishi tu duniani peke yake? Kama hayatupeleki mbinguni yana faida gani sasa? Sasa ndipo tutakapojibu hiyo habari, hizo hayo maswali, hiyo hoja, na kwa sababu ya wingi wa maandiko na uharibifu wa mafundisho ya uongo uongo, hatuwezi kumaliza ndani ya wiki hii. Tutasoma na wiki inayokuja. Amina. Hebu tusome matendo mazuri. Matendo mazuri humpendeza Mungu. Yaani Mungu anapendezwa na matendo mazuri. Kwa hiyo usio kusema kumbe sihitaji sana matendo mazuri. Hapana. Matendo mazuri ni yanampendeza Mungu. Na ukisoma senda huko kwa ajili tu ya muda, ukienda kwenye Waefeso 2, ni mstari mkubwa sana wa habari za wokovu. Anasema mmeokolewa kwa neema wala si kwa matendo mtu anasema mmeokolewa kwa neema kwa jinsi ya imani wala si kwa matendo mazuri ili kusudi mtu awaye asije akajisifu. Kwa hiyo kuokolewa maana yake ni kupata tiketi ya kwenda mbinguni. Sasa anasema mmeokolewa ni neema, ni imani, na kulikiri jina la Yesu Kristo sehemu nyingine. Si kwa matendo mazuri ili kusudi mtu asije akajisifu. Leo hii kuna asilimia kubwa ya dini karibu zote zinaambia watu kwamba tendeni matendo mazuri ziwapeleke mbinguni, wakati Biblia haisemi hivyo. Je, huoni inawezekana watu wakasema kinyume na Biblia wakawa wako sahihi? Tuulizane swali. Biblia inasema hamukuokolewa kwa matendo mazuri. Na kama ni matendo basi imani haipo. Na kama ni imani basi hatutaki matendo. Je, Biblia na je wote wanaweza kawa kweli? Kwamba Mungu anasema si kwa matendo, wanadamu wanakuambia dini zinakwambia ni kwa matendo, alafu wote wakawa wanakwenda mbinguni kwa pamoja. Mungu anasema hamuokolewi kwa matendo, msije mkajisifu. Sitaki matendo kama njia ya wokovu. Kwa hiyo je, kama matendo mazuri hayatupi wokovu, basi yanatupa nini ndo swali?
Mtu anaweza kusema labda mbona unarudia. Nataka tuelewe kwa nini tunajifunza hili somo. Kwa nini tunasoma mara mbili mfululizo, wiki mbili mfululizo, Jumapili mbili mfululizo. Kwa hiyo tumesema matendo mazuri ni humpendeza Mungu. Tutaona vitu vitano. Leo tutaona vitatu na wiki ijayo viwili. Vitu saba karibu. Leo vitatu, wiki ijayo vinne kimsingi. Ambavyo matendo mazuri tumeitiwa kuyatenda yanatufaidi nini? Hata kama hayatupeleki mbinguni, lakini tuna maisha ya miaka 70, 80, Biblia inasema 90, wengine wenye neema ya Mungu wanafika mpaka 100. Tuna miaka mingi duniani ya matendo mazuri ndio yatatufanya tuishi kwenye hiyo miaka salama. Matendo mazuri ni kwa ajili ya kuishi duniani. Kimsingi. Matendo mazuri vile vile yanatupa thawabu mbinguni. Tutayakuta huko. Lakini hatakuwa tumepelekwa nayo. Hapana, tunakuta yenyewe yako kule. Yameisha tangulia. Unapelekwa na tiketi ya imani, unayakuta matendo yako. Unaona? So unaweza kaishia hapa, lakini lazima tulichambue, tulichechemue kwa maandiko tuelewe. Ili kusudi kesho na kutwa asije katokea na dini yake na imani yake, na ni nyingi kabisa. Kimsingi nishawahi kusema siku moja, labda nirudie haya. Niwahi kusema kwamba na watu wote wenye ufahamu haya mambo wanaelewa hilo. Kwamba kuna aina mbili za dini duniani. Kuna dini ya imani, kuna na dini za matendo. Kuna dini zinazoamini matendo yanapeleka watu mbinguni. Wahindu, sijui Waislamu, sijui lazima ushike nguzo ngapi, sijui uvae na kanzu, sijui uvae na kofia, sijui uvae yani uvae nguo nyeupe, nini nini, uchinje, usipochinja unakuwa mbinguni uendi. Vitu vya ajabu ajabu. Na watu wanavipenda. Huu ni kujidanganya. Lakini kuna matendo, na sio kila tendo linaitwa lile ambalo wanadamu wanaita ni tendo zuri, wakati mwingine ni mabaya. Kwa hiyo kuna matendo mazuri ya kibiblia vile vile. Kwa mfano Mungu anatutaka twende katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6. Labda tusifungue pale kwa sababu Mathayo mlango wa 6 tumesoma juzi juzi. Wale ambao ni useme tu. Anasema mstari wa 6 mlango wa kwanza anasema msitende matendo yenu mazuri ili kusudi kutazamwa na watu. Unaona? Kwa hiyo Mungu anatutaka tutende matendo mazuri kusudi tutazamwe na yeye, sio kwa ajili ya watu. Je, si kuna watu wanatenda matendo mazuri kwa ajili ya kutazamwa na watu? Na kuhakikishia 90% ya watu wanaojitahidi kutenda tena matendo mazuri, lazima ahakikishe, sio wote, ahakikishe kwamba watu wameliona, wamempa na sifa. Hayo matendo tunayoyatenda tukapata sifa za watu, Mungu anasema nafuta hayo. Si hesabu. Watu kuona sio tatizo. Tatizo ni makusudi utazamwe na watu. Unaweza kutenda matendo mazuri watu wakayaona, lakini hukuwa na makusudi hayo. Kwa hiyo sio kwamba je, unaweza kutenda matendo muda wote peke yako bila watu kuyaona? Watayaona, lakini sio lengo lako. Hayo ndio unayakuta mbinguni. Sasa nani amenielewa utangulizi? Mungu awasaidie sana. Kwa hiyo unaweza kusema sasa lengo kubwa kabisa, mimi naomba nirudie, hata nikiambiwa narudia sana nirudie. Paulo anasema nitaka niwaandikie lakini imebidi niseme niwaambie tena. Na anasema pia na Yuda anasema nitaka niwaandikie habari za kuishindania imani. Niwaandikie habari za imani lakini imebidi nirudie habari za kuishindania imani yenu mliokabidhiwa watakatifu mara moja. Mungu anataka turudiwe, atuambie mara nyingi. Ndio sababu akatupa Injili 4. Ukiangalia mara nyingi unaweza kusema Mathayo ilikuwa inatosha. Labda na Marko na nani na Yohana. Luka ni nyongeza, Marko, lakini Mungu anayarudia yale yale. Na kuhakikishia mambo aliyohubiri Nabii Isaya yalikuwa yanatosha kabisa bila hata Yeremia kuongezeka pale. Na nafikiri mtumishi mnasomaga haya maeneo. Lakini Mungu anasema nayo nayaweka. Kwa mfano ukisoma Matendo ya Musa na wana wa Israeli, vile vitabu vyote vitano unaweza kukuta ni nyongeza tu. Kama Kumbukumbu la Torati ni nyongeza, lakini Mungu anataka tuendelee kusikia tena. Anasema nendeni kawaambie tena. Amina. Sasa naomba tuelewane, Mungu awabariki katika hilo. Twende katika hoja hizi. Nitoe aina za matendo mema baadhi, ili mtaelewa. Yanatufanyia nini? Kwa mfano kuliishi neno la Mungu ni matendo mazuri. Maisha kila siku. Mungu anakuambia fanya hivi, fanya hivi. Yale maisha ya kuongozwa na neno la Mungu ni matendo mazuri yanayompendeza Mungu. Kuna watu wengine Habari za Biblia, habari za mambo, yani anaenda tu kanisani ili kusudi tu kwa sababu za kijamii, kusudi akifa, sijui akipata msiba au kama sio msiba basi harusi yake ipate na nini nini na nini, watoto wake wabatizwe, vitu kama hivyo. Lakini tumeitiwa kuyaishi yale maisha kwa kweli. Hilo ni tendo zuri Mungu anataka tulifanye. Lakini kuishi maisha matendo ya kibiblia haipeleki mtu mbinguni vile vile. La ajabu. Kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, utumishi, utume, kupeleka injili, kuhubiri injili, kufanya nini, hiyo yote ni matendo mazuri mbele za Mungu. Leo hii watu wanadhani matendo mazuri ni kuwapa maskini peke yake. Ndicho wanachokijua. Hilo nalo ni mojawapo lakini wala sio la kwanza. Kuzishika amri za Mungu. Leo hii ukisema habari za kuzishika amri, unaonekana kama unaongea kitu kilichopitwa na wakati kabisa ndani ya makanisa ya masikio wa Kristo. Ndio sio? Lakini hilo tumeitiwa hilo. Kusaidia watu na hasa watu wa jamii ya watu waaminio. Kuwahurumia watu, kutegemeza masikini. Leo hii badala masikini kutegemezwa ananyang'anywa. Anadhulumiwa. Ndio sio? Hiyo ukiligusa kidogo watu wanaelewa. Lakini ukisema habari za amri za Mungu, neno la Mungu, anaona kama hilo eneo halifai. Hayo yote matendo mazuri. Yote haya ambayo nimeshataja na mengine nitakayotaja bado hakuna hata moja inayopeleka mtu mbinguni. Kwa mfano kuna mtu mmoja, kwa mfano kutoa sadaka ni tendo zuri sio tendo zuri. Je, yule Farisayo kwenye mlango wa 18 wa Luka aliyesema ninatoa sadaka, ninafunga, situkani watu, alafu niko vizuri, alafu nasali mara nyingi. Yale yalikuwa matendo mazuri, yalikuwa matendo mabaya. Kilichomfanya Mungu amlaumu na mshutumu aseme huna chochote katika ilikuwa ni nini? Ni kwa sababu alikuwa anayatenda ili kusudi atazamwe na watu kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili sasa Mungu anataka tutende matendo mazuri kwa sababu zake yeye. Lakini leo hii watu wa makanisani wakiona mtu anapita mbele kila siku na mabahasha, anatoa na pesa sana, anafanya nini? Anamwona huyo yuko biana anaelekea mbinguni, huyo ameshatangulia huyo. Ndio wanakuwa naamini hivyo. Sadaka zipeleki mtu mbinguni hata moja. Lakini Mungu anataka tutoe sadaka. Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea. Anasema utakapotoa hiki hata kikombe tu kimoja cha maji ya baridi kwa watu wangu, kwa wanafunzi wangu, hakitakupungukia, hiyo ni thawabu yako. Lakini pia na nia ya kutoa. Leo hii tuhubiri pamoja mimi na ninyi mnaonisikiliza hapa. Leo hii lengo kubwa la watu kufanya matendo mazuri ni kwa ajili wampendeze Mungu, ni kwa ajili wapate sifa za wanadamu. Sifa za wanadamu. Waimbwe, washangiliwe, wapigiwe na makofi, washangaliwe, wapendwe, wajulikane, wainuliwe, wafanyiwe kila kitu chema. Mungu anasema hakitawafaidia chochote kwa sababu mmeshapata thawabu yenu, mmeshamaliza. Kwa hiyo unaona kwamba tuko tunajifunza maana ya matendo mazuri, lakini na namna gani anaweza katupa na faida. Twenda huko bado. Ndio sababu nikasema hili somo twende pole pole kwa sababu ndipo watu wengi wanajikwaa na kuhakikishia watu watakwenda jehanamu ya moto. Kwenye hukumu ni neno baya kusema, lakini je, nitafanyaje? Lazima niseme. Sio kusema kwamba ni watu ambao walikuwa hafiki makanisani. Walikuwa watu walioenda makanisani tena mara nyingi. Kama Yesu alivyowaambia anasema angalieni makahaba ndio wanaingia, ninyi wana wa ufalme mnabaki. Sasa wewe niulize swali pia. Unadhani kwamba Yesu anaweza kawa ni mjanja mjanja anachenga chenga watu wasijue namna ya kupata uzima wa milele? Wakati amekuja ili kusudi wawe na uzima na kisha wawe nao tele. Makusudi ya Yesu Kristo ni kuja watu wapate uzima wa milele. Lakini anagundua kwamba hawa watu mienendo yao, njia zao wanazoendea wanaenda kupotea. Hawezi kaacha kuwaambia. Lakini wewe nikwambieni, hakuna sehemu yo Biblia inasema yeye alisikiaye neno langu na kuliamini sitamtupa nje kamwe. Kitu rahisi kama hiki. Hivi mtu akwambia kwamba ufanye matendo mazuri au uamini, mzigo utakuwa ni upi? Kutenda matendo mazuri au kuamini mara moja?
Kwa nini?
Kuamini ni kazi rahisi sana. Lakini watu hawataki hilo na.
Kwa sababu gani? Hawataki kuwa chini ya miliki ya Mungu. Wanataka chini ya vivuli vyao. Wanataka chini ya, anataka fedha zake zimpe utukufu. Anataka kanisa lake limuinue. Nani anaweza kusema kwamba kila unapohubiri hapa unakuwa unatafuta utukufu hapa? Mimi hapa sio kuhubiri kwa kutafuta utukufu wa mwanadamu. Mimi hapa. Hapana. Mwanadamu. Unaweza kusema Paulo anasema sina muda wa kwenda huko. Katika Galatia 1:10 anasema kama ningekuwa nahubiri ili kuwapendeza wanadamu nisingekuwa mtumishi wa Kristo. Kwa maelezo haya ni kwamba mtu yeyote anayehubiri ili kusudi atafute sifa, atafute, of course napenda tuwe na ushirika, nataka nieleweke, nataka pia na kwa automatically mtu zile sifa zinakuja. Yaani sio kwamba ukizitafuta sana utazipata. Wakati unatafuta sifa za Mungu, wanadamu watakupa sifa zake aliowachagua vile. Lakini anasema kama ningekuwa kazi yangu ni kuhubiri kusudi nitafute sifa za wanadamu, nisingekuwa mtumishi wa Kristo. Mtu yeyote Biblia inasema anayehubiri ili kusudi apendwe na watu, atafute kukubalika na watu, kujulikana na wengi kwa ajili ya sifa zake. Na ndio wengi, anasema sio mtumishi wa Kristo, ndio Biblia inasema. Twende pale, twende kwenye Galatia pale ili kusudi huu mstari tu. Wakristo mimi huwa naona kama hatujielewi vizuri. Kwani ili ni naweza ili ni somo gumu hili? Ili ni somo gumu kweli? Ili ni somo gumu? Hapana, sio somo gumu hili. Huwezi kusema hili ni somo gumu. Ni somo linalotujulisha kweli, tena kweli laini, anasema mzigo wangu ni mwepesi huu. Kuamini ni kutoa sadaka ni kazi ngumu kuliko kuamini. Anasema mstari wa 10 Galatia 1 anasema hivi. Maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu, au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, nisingekuwa mtumwa wa Kristo. Ukiona mtu, manabii hawa wote wa hapa Dar es Salaam, anaweza kagombana gombana na wanasiasa wenzake wawili watatu, lakini katika jumla ya mambo yote anataka apendwe na watu. Apendwe na kabila lake. Anasema nisingekuwa. Na hakuna kinyume, hakuna mbadala wa hapo. Ndicho anachosema. Na akaendelea mstari wa 11 anasema kwa maana ndugu zangu, injili hii niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu. Tunatakiwa tukitaka kuhubiri injili tuhubiri injili ya kimungu, sio ya kibinadamu. Injili ya kibinadamu inatafuta sifa, inatafuta kupendwa, inatafuta hela za watu kwanza. Hapa ulipo unaweza kusema mbona hivi nikidaiwa, ukipelekwa kwa nabii utazitafuta utazipata tu. Hata kama ni kuiba. Hata kama ni kwenda kwa Kamanzira kutafuta baraka, utazitafuta lakini utazipeleka kwa nabii sio yeye. Utazipeleka ukipewa 50,000 laki utapata tu. By force. Na bado utaendelea kutembelea ndani. Kwa nabii unampelekea. Kwa sababu anatafuta kupendeza nafsi yake. Ndio kweli. Kwa hiyo tunaona nafasi. Kwa hiyo hoja ya kwanza inasema hivi, naomba niende kidogo polepole lakini nipige hatua. Anasema hivi. Matendo mazuri hayawezi kumpeleka mtu mbinguni. Je, ninahitaji, si ndio ilikuwa utangulizi wote? Nianze kusoma mstari au ni tumeshaelewa hicho kipengele? Hicho kipengele tumeshakielewa. Labda tusome sehemu tu. Tuko kwenye kwa zile tuko Galatia. Biblia inasema Galatia 2:16 anasema hivi. Galatia 2:16 anasema hivi. Hapo hapo tulikuwa mitaa maeneo ya Galatia. Anasema hivi. Hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, ndo matendo mazuri. Kwa matendo, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tuliomwamini Kristo Yesu ili Tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Je, unadhani huyu mtu aliyesema ambaye hawezi kuhesabiwa haki, huyu ni mtu ambaye yuko kwenye safari ya kwenda mbinguni? Huyu safari inaishia hapo. Na ni mistari mingi, karibu ni nusu ya Agano Jipya. Kwa hiyo nikisema niipitie yote, naomba tu tuiache kwa sababu itakuwa ni marudi kwa leo. Kwa hiyo hoja ya kwanza inasema matendo mazuri haya. Tusome Rumi, tusome Galatia 3:11 anasema hivi. Anasema ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele ya Mungu kwa sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Ili kusudi upate haki lazima ufanye kwa imani. Ni imani katika Yesu Kristo ndio inayotupa haki. Leo hii dini karibu zote zimejengwa juu ya vitu vinaitwa sheria, sheria, sheria za kanisa, sheria za dini, sheria sijui za nini, sheria za nini, mfanye sherehe, mfanye sikukuu, mshike sabato, mshike nini. Kuna kanisa ambalo usiposhika sabato mahesabu yako ni kwamba unaenda motoni. Ndicho hicho. Aya, kwa maandiko machache haya, hao watu wako sahihi? Je, ni wachache je? Ni wengi. Lazima tupige kelele. Amina. Hey, huo ndio kweli. Kwa hiyo vitu vizuri, matendo mazuri tumeitoa matendo mazuri lakini ndio yatakayo vitu vizuri. By the way, ngoja niwaambie, shetani hutumia vitu vizuri kuharibu mambo. Yaani ni kama adui anaweza akakunyang'anya silaha akakupigia hiyo hiyo. Shetani anatumia Biblia kuua wanadamu. Wala hatumii misale ya waumini kwa sehemu kubwa. Wala anatumia hiyo hiyo Biblia. Mimi nakuhakikishia ni watu wengi wanaopotezwa na Biblia kuliko wanaopotezwa na Korani. Ndiyo sio? Hicho hicho kinachookoa. Unajua Mungu alitumia bahari inayoua kumwokoa Musa. Ni kinyume, anafanya kinyume na Mungu. Mungu anatumia vinavyoua kuokoa wanadamu, Shetani anatumia vinavyookoa kuoa wanadamu. So hawajui kuvitumia. Hivi ukiwa hujui kutumia silaha vizuri, ukatembea nayo kwa maadui, uko salama zaidi. Watatumia hiyo hiyo usiyojua kuitumia kukufyatua. Ndio sio? Kwa sababu ndicho wanachofanya kwenye mapigano. Wanapoka na kupora zile silaha za watu wadhaifu wasiojua kuzitumia. Shetani alijaribu kumwangamiza Kristo kwa kutumia Biblia. Kristo mwenyewe. Akamwambia imeandikwa, imeandikwa. Shetani Eva hakwenda hivi hivi, alienda alipigwa ngwala na nani wake na Adamu wake, maana wote walidondoka pamoja. Shetani alirejelea maneno ya Mungu akaya twist. Hivi nipe habari kuhusu matunda, ulaji wake uko vipi? Alisema kwamba msile kila tunda vile. Alisema no, hapana, msimsingizie Mungu wetu bwana, anatupenda. Alisema msile kile tunda peke, alisema hamna. Leo inaonekana unaongea ukijui, kula tu, akala. Yakawa ameisha. Amina. Jamani, wewe niambieni maneno ya Mungu yasikukwaze. Mungu anatakiwa afanye nini? Ya kujenga, hasa yale ambayo hayasikiwi sikiwi sehemu nyingi nyingi. Ya kujenga. Ya kujenge leo, ya kujenge kesho, ya kutia nguvu. Unaweza kusema mbona kama siyaelewi elewi? Kaa humo humo. Ng'ang'ana. Anasema msipozimia roho mtavuna. Kanuni kubwa ya kimungu ni kutokurudi nyuma. Hata kama mawimbi yanapiga. Hata kama wakina Musa walivyokuwa wanavuka bahari pale ya Shamu, hali ikawa mbaya. Mbele bahari, pembeni ni jangwa, huku na huku hakuna pa kwenda, nyuma ni jeshi la Farao limechaji. Unaenda wapi? Pale kidunia walitakiwa wajisalimishe, wafanye nini?
Wanyoshe mikono, jamani tunakuja Misri, msifike tunawakuta hapo hapo. Kaa huko tunakuja. Musa akasema hapana. Tulieni, msirudi nyuma, msifanye nini? Tulieni. Simama. Usirudi nyuma. Mungu anaturuhusu tusimame lakini hataki turudi nyuma. Nani ananielewa? Ndio kweli. Inawezekana ukawa unapitia katika nyakati zisizo za kawaida. Ukawa katika njia zako zote unaona watu wenzako mambo yanaenda vizuri, unaona wengine anafanya hivi, mambo yanaenda vizuri, mambo yanaenda vizuri, wenye kupata kazi, mambo anapata kazi, kesho unaona anaendesha na gari, mwingine unaona tayari ashapata na mtoto, mwingine maisha na nini nini. Hapana. Hivyo visikupe shida. Hivyo kwa Mungu ni virahisi sana. Vinapatikana kweli kweli. Yesu, watu wale mitume walitaka kumwambia Yesu akasema, na mashetani wanatutii. Tumefukuza mapepo yote, hii mitaa hakuna pepo lilobaki. Anasema msifurahie mambo ya mapepo haya. Hii mambo ya matendo. Furahini kwamba majina yenu yako mbinguni. Hicho ni kikubwa hicho. Furahini kwamba mnafahamika kwa Baba wa mbinguni. Usifurahie mafanikio hapa hapa mawili matatu ambayo hana msingi. Hayakujengwa juu ya kumjua Mungu na Mungu akakujua. Amina. Kwa hiyo hii hoja naomba nisiendeleze sana. Nilitaka kusoma Warumi 3:20 28 anasema. Ni misali mingi. Kwa hiyo nikisema nipitie yote kwa kweli nitakuwa nazunguka tu. Warumi 3:20 na Warumi 3:28 anasema hivi. Anasema hivi. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Anasema sheria kazi yake ni kutuambia tumepungukia wapi, lakini sio kutupeleka mbele. Anaendelea mstari wa 28 anasema hivi. Anasema hivi. 28 anasema ni sehemu nyingi sana. Sasa ni kanani. Anasema basi twaona ya kwamba ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa imani, huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Sehemu kusudi lieleke vizuri zaidi tusome pia na Waefeso, itakuwa ni vigumu kuondoka bila kuigusa ile Waefeso. Lakini hoja ishaeleweka, lakini usichoke kusikiliza mara nyingine. Ndiko kujengwa. Unajua mimi nishawahi kuona mafundi wanaofanya finishing ya nyumba. Unaweza kusema hivi kuna kitu gani? Mbona ameshapiga na rangi pamependeza, kumbe anakuambia bado kuna mkono wa pili na yani bado anaendelea kuboresha tu. Ndio sio? Tuwe kama wale mafundi ambaye anapiga mkono na nini na nini mpaka anafika sehemu fulani si anaenda yani anafuta futa kabisa. Tusikilize tuyaelewe yote. Mimi nasema katika kitabu cha Waefeso mlango wa 2 mstari wa 9 anasema wa 8 anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Je, kwa mstari huu tu peke yake, mtu ambaye anataka kwenda kwa Mungu kupata haki mbele za Mungu kwa matendo, kwenda mbinguni kwa matendo, akaokolewa kwa matendo. Leo hii dini nyingi zinahubiri matendo kama ndio njia ya wokovu. Huyu anaenda huyu. Huyu haendi. Hoja ya kwanza tunaona matendo hayampeleki mtu mbinguni. Sasa matendo yana faida gani? Hoja ya kwanza, kwa hiyo hoja zinazofuata zote mpaka za wiki ijayo ni faida ya yale matendo. Matendo mazuri hutupa amani na Mungu. Amani. Mungu, Biblia inasema Mungu ana conflict, controversy na watu wake. Mungu alikuwa na controversy na wana wa Israeli sehemu nyingi sana, walikuwa hawaelewani elewani. Kuna mtu aliwahi kusoma vile vitabu vitano vya Musa vile? Mwanzo, Kutoka, mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Mungu alikuwa anakuwa anagombana gombana na wale watu mara nyingi. Sehemu nyingine anasema nyie mna shingo ngumu. Wanakuwa hawana amani kwa sababu walikuwa wanapishana pishana na Mungu. Lakini tumeshaona hata kama matendo hatupeleki mbinguni, lakini kitu cha kwanza anatupa amani na Mungu. Nani ambaye anapenda kuwa na amani na Mungu wake? Tuwe na amani na Mungu. Tuwe na amani na Mungu. Hebu Msome kitabu cha Mithali mlango wa 11. Tuangalie matendo yanatupa amani na Mungu. Mithali mlango ule wa 10. Na nadhani nikisema matendo basi tutakuwa tunayaelewa tayari, tushaeleza ni nini. Matendo mazuri yani ufupisho kabisa wa kusema matendo mazuri ni yapi? Ni kuenenda sawa sawa na maneno ya Mungu kwenye Biblia yake. Mambo huma anakuambia wasaidie watu, huma anakuambia usilipe kisasi, huma anakuambia usifanye usiwasalimie watu ndugu zako peke yako, wasalimie hata ambao huwajui. Hivyo vyote hivyo ndio matendo mazuri. Na yale ambayo watu wameshajihakikisha ya kuchukua tu labda kanguo kaliko choka kampa mtu. Kuna watu wanahesabu matendo mazuri kwa vile tu amevaa nguo baada ya kuichoka kaigawa. Ni tendo sio baya sana kuliko kuitupa kabisa. Lakini sio matendo makubwa sana haya. Ndiyo sio? Anasema katika kitabu cha Mithali mlango wa 11 na 20 anasema hivi. Mithali 11:20 anasema hivi. Wenye kuhalifu moyoni ni chukizo kwa Bwana. Walio wakamilifu katika njia zao humpendeza. Tujue kwamba tunapokuwa tunahalifu halifu tunamchukiza Mungu. Lakini tunapokuwa wakamilifu wa mbele za Mungu, tunampendeza Mungu, tunakuwa na amani naye. Isaya 1:15-16, ili somo tunakaribia kulimaliza wala msiwe na kuchoka. Isaya 1:15-16, Isaya yote moja, Isaya moja yote unaweza kuisoma. By the way, nafikiri tutaenda kwenye Isaya tukimaliza hapo tulipo kwenye kitabu cha Kutoka. Anasema Isaya 1:15 anasema hivi, 1:15 anasema hivi. Nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone, naam muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Unaweza kusema mimi mikono yangu haijaa damu, haijajaa damu. Yule anasema mtu anayemwonea hasira yake, hasira ndugu yake bila sababu, mtu tu ambaye ni shari shari tu. Kuna watu wengine ndani ya koo zao wanakuwa wanajulikana, usimguse fulani anaweza kukumaliza. Wapo hivyo sio? Hata katika maisha ya kila siku, mauaji, kauli mbaya, vyote ni kundi moja. Anasema kwa sababu tu ya mikono iliyojaa uovu na damu na nini, anasema mkikunjua mikono yenu mkataka kuja kwa Mungu kumlilia, kufungua mikono kumuomba Mungu, anasema nitakuwa siwasikilizi. Kwa sababu hakuna matendo mazuri, Mungu hatusikilizi. Mstari wa 16 anasema jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki, mteteeni mjane. Baada ya hapo nasema haya njooni tusemezane, asema Bwana. Yaani baada ya hayo huko amesema mkifanya sita wapokea sita. Anasema mkisha kuwa mmetenda haya mazuri, njooni tusemezane. Tutakuwa marafiki. Tunaona matendo mazuri yanatupa amani, yanatupa ukaribu na Mungu. Lakini hayatupeleki mbinguni. Sasa ngoja niseme kitu kingine cha ajabu kidogo. Inasema hivi. Hata hao wanaokuambia wanahubiri matendo mazuri kama wanayapeleka watu mbinguni, hawayaishi. Ni unafiki. Hivi nani anajua taifa la Marekani? Nani ni taifa maarufu sana? Lile ni taifa linakwambia linahubiri demokrasia na amani duniani. Unataka kuniambia kwamba ndio wanaoleta amani duniani? Vita vingi duniani vinaletwa na taifa lipi? Lakini hilo hilo ndio linakwambia nchi ndogo tu ikifanya kitu kidogo washaingia pale wanakwambia mmefunga fulani, mmeleta vita sijui. Wao ndio wanaua mataifa na mataifa. Mataifa na mataifa na nchi. Mimi nikwambieni yule mtu utakayesikia anaweka mbele sana maneno fulani ya uzuri, ndio ukichunguza unakuta ndio asiyoyatenda. Haya makanisa yanakuambia tunahubiri matendo mazuri. Hakikisha umevaa na rozari lako kila siku. Hakikisha sijui umefanya nini. Yale ndio wanaoyaharibu yale matendo vile vile.
Kwa hiyo hata hayo yenyewe ambayo wanayataka kuambia wanayahubiri hawayatendi. Hivi mtu ambaye anahubiri ulevi leo hii asilimia karibu ya 70 ya ugomvi ndani ya familia hutokea panapohusisha pombe ya kiwango chochote kile. Ah, huyo ametia chumvi. Nimetia chumvi. Wana wa Nuhu wale walipoona wakitaka kufanya ovu na baba yake wale wawili waliokuja kuwazaa Moabu na Waamoni. Ni baada ya kumlewesha baba yao. Bila kulewa wasingeweza, ule uovu usingeweza kutendeka. Lakini wanamwambia tunahubiri matendo mazuri na pombe ndani yake. Nyingine wanainywea altareni pale. Kali. Na ukiwa unakaa karibu karibu utaisikia harufu yake. Kali kweli kweli. Hapo nakwambia tunahubiri matendo mazuri yanatupeleka mbinguni. Yaani kwa kweli ni kudanganyana kukubwa mno, mnisamee. Hizi dini za kofia kofia si wanakwambia kwamba ni watu wenye anakwambia mimi ni Muislamu safi, sitendi mabaya. Lakini misingi yao ni mauaji, kujilipua. Lakini wanakwambia tunaenda mbinguni kwa hayo matendo. Jamani, hebu amuone kama ni tatizo hapo. Tatizo lipo halipo? Lipo. Yaani kwa mfano kuna yule papa lao anaenda anafanya hivi, anawanyoshea mikono. Hivi unaweza kuniambia kwamba kwa kupita tu unawafanyia watu hivi, unawanyoshana mikono, wanakubusu. Hayo ndo matendo yametendeka siku hiyo. Kuna tendo gani la kufanyana hivi? Lakini ndivyo wanavyoamini madaraja ya kuwapeleka kwa Mungu mbinguni. It's not. Sio kweli hata kidogo. Hivi ngoja niulize swali. Mtu akija akajenga maduka mtaani kwenu mkawa mnanunua vitu, mnaweza mkamsifu kwamba ni mtu mwenye matendo mazuri kwa sababu anajengea maduka? Mnanunua kwake na wakati mwingine anawaibia. Leo hii kuna makanisa mengi unakuta wanakuambia ni wana hospitali unalipia hela nyingi kuliko bei ya serikali. Wana mashule unalipia bei kubwa. Kwa hiyo mtu akikujengea akija kajenga maduka huwezi kusema kwamba huyu ni mtu mwema kwa sababu kajenga maduka tunanunua kwake. Hakuna hilo tendo jema leo kuhesabiwa. Lakini mtu anaenda anajenga hospitali anakulipisha mpaka maiti. Alafu anakuambia sisi tuko tuna matendo mazuri tunajenga hospitali kwa pesa, tena kwa sadaka zao. Kuna mtu ambaye wahi kwenda kwenye hospitali au shule ya kanisa na akatibiwa bure. Je, zile hela zimetoka wapi? Si kwenye sadaka? Lakini ni kudanganya watu. Kudanganya watu. Matendo mazuri ya uongo. Ya uongo. Tuelewane hapo. Lakini Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Matendo mazuri sio kwa jinsi ya imani. Imani inahusika katika kujifunza kutenda matendo mazuri ya kimungu. Unajua kuna matendo mazuri kwa vipimo. Wewe niwaambieni kuna dunia ina kopi yake ya kila kitu. Mnaelewa hiyo? Kuna hekima ya Mungu na dunia ina hekima yake. Hekima ya dunia ni zile zinaitwa doctorate PhD, mchungaji mwenye PhD. Anakuja na tablet anafanya hivi. Kila kitu cha Mungu dunia ina kopi yake. Ni kama Mchina. Anatengeneza photocopy, anatengeneza fake. Dunia Mungu ana hekima yake, dunia ina hekima yake. Mungu ana upendo wake. Yesu anasema hakuna mtu mwenye upendo mkuu kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Dunia ina upendo na wapenda wote. Sweet baby I love you. Hiyo ni wajuju wa kidunia vile vile. Haina ubaya kusema ndio kabisa, lakini haukujengwa juu ya ule upendo wa ndani wa Kristo. Dunia Mungu ana serikali. Dunia ina serikali yake. Nani kila kitu. Kwa hiyo Mungu ana elimu yake, dunia ina elimu yake vile.
Lazima dunia itafute kopi ya Mungu. Mungu mtu wa kwanza kabisa kuweka nani unadhani kwamba aliyesema mtu asiue mwingine ni serikali za dunia au wa kwanza alikuwa ni Mungu? Wakasema na hiyo nayo tunaibeba. Lakini kwa nini msishike na hii nyingine sasa? Leo Mungu anasema usiue, usizini. Leo hii mtu anakuambia usije ukaenda kumkamata mgoni ukaingilia nani yako na ukamuingilia haki yake. Hii ya kuua wanakuambia wameishika. Hii ya Mungu nyingine wanasema hii sio. Huku ni kumchakaza Mungu sasa. Kama umeamua kuchukua zile sheria za Mungu ukazibeba, beba zote. Si kama tunaelewana. Huu ndo mambo ya maneno ya Mungu. Hoja ya inayoendelea si ni ngapi? Matendo mazuri humpa Mungu utukufu. Tunapotenda matendo mazuri huwa tunampa Mungu utukufu. Hivi unaweza kitu kikubwa ambacho mwanadamu anataka kufanya duniani ni kumtukuza Mungu, ndio sio? Na Mungu anastahili kutukuzwa. Hatumtukuzi Mungu kwa maneno mazuri. Nikwambie ukweli. Bwana tunakutukuza. Bwana tunakutukuza zaidi zaidi kuliko hapana. Mungu anasema tumtukuze kwa matendo mazuri. Yale yasitupeleka mbinguni lakini anamtukuza Mungu. Nasoma mistari michache tu. Mathayo 5:16. Na hizi itabidi nianze kuwa nahubiri kwa mistari michache na maneno mengi ya kwangu ndo watu wanaelewa zaidi. Mathayo 5:16 anasema hivi. Anasema hivi. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wapate kuyaona matendo yenu mema wamtukuze Mungu Baba yenu aliye mbinguni. Si mmesikia huo mstari mzito? Anasema hivi ngoja niulize, hawa Wakristo wanaoongoza kuvaa vichupi chupi vya barabarani na vingine kwenye mitandao wanatenda matendo mema ili kusudiwe nuru na watu wamtukuze Mungu kwa ajili ya Ukristo wao? Jamani ni hatari jamani. Huyu Mungu tunamweka kidole jichoni. Mungu anasema matendo yenu yawe kielelezo cha watu kumtukuza Mungu kwamba Mungu wa hawa watu ni Mungu mwema kwa sababu amewafundisha wema. Hivi unajua kwamba watoto wana matendo mwenendo wa watoto unaweza ukampa mtukufu mzazi. Wakasema yule baba, yule mama. Kwa sababu ya kuona tu jinsi watoto wanavyoenenda. Na kwa kuona tu mienendo ya watoto utajua matendo ya mzazi vile vile. Lakini sasa Mungu wetu si ndo mzazi wetu. Mungu ndo baba yetu. Petro wa kwanza mlango ule wa, twende haraka kidogo. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 11. Jamani naomba nikuombee ili kusudi umjue Mungu wako. Mjue polepole Mungu wako, na Mungu pia anapenda watu wanaotembea naye polepole. Mungu hataki ule moto wa buu. Yaani kuna mtu anafika kanisani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili alishaanza kutoa mapepo, mwezi wa pili alishafanya kila kitu. Hapana, Mungu anataka tukue kama watoto wadogo. Tunakuwa pole pole. Anasema pole pole, anasema mstari juu ya mstari, neno juu ya neno, a precept over the precept. Anasema katika Isaya, Mungu anataka tukue pole pole. Na mnakumbuka huo mstari? Isaya mlango wa 28. Mungu anataka twende pole pole. Siku nyingine unasikia neno unaona hili sio lenyewe. Sielewi vizuri. Lakini baadaye Roho Mtakatifu anakuambia hapana, ile neno lilikuwa zuri isipokuwa urudi yako. Kesho anakupeleka hatua nyingine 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 ndio unafika. Lakini mnafika tayari ushakemea. Kesho yake ushaanza kubishana na watu jinsi Mungu wako anavyozidi Mungu wa wengine wote. Wako hivyo. Hiyo sio Mungu wa kweli pia. Mungu anataka twende pole pole. Lakini tusikawie bila sababu pia. Anasema katika Petro wa kwanza 2:12. Msikiliza maneno, ni maneno mazito kidogo. Hebu jiulize Petro akiandika kitu. Yeye aliyelala na kuamka na Kristo njiani kila wakati. Manake maneno mazito haya. Petro anasema mvuvi wa watu huyo namba 1. Anasema mlango wa pili mstari wa 12 anasema hivi. Anasema hivi.
Petro wa kwanza 2 kwanza mstari 11 anasema wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho, muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa kwao. Umeona hilo neno? Neno jingine zito hili linafanana na alilosema Kristo kwenye Mathayo 5 pale. Sema wakati mwingine watu watakuvuruga. Nakuombeni akina mama mnaosikiliza, labda mnaishi na familia zenu na ume zenu. Wengine hawaji labda kanisani. Hebu jaribu kwenda kwenye mwenendo wa ucha Mungu ule wa upole. Na ninyi vijana vile, na ninyi akina baba na sisi wote. Ili kusudi tumheshimishe Mungu wetu. Hiyo ndio kazi ya matendo mazuri ya kibiblia by the way. Katika Samueli wa pili sitaenda huko, najua kufungua agano la kale watu nachukua muda. Samueli wa pili mlango wa 12 mstari wa 14. Daudi alipokuwa amefanya uzinifu na mke wa Uria, akamuua Uria. Nathan nabii alikuja kumwambia anasema sasa umewapa adui wa Mungu sehemu ya kumsimanga Mungu. Yaani kosa analifanya Daudi lakini anayesimangwa ni nani? Ni Mungu. Na kuhakikishia matendo yetu wa Kristo haya maovu nayo yaona uvaaji uchi na matendo mabaya na uovu na rushwa kuliko hata wapagani. Badala ya kukutukana wewe ni nani na nini? Sisi ni wadogo. Anayetukanwa ni Mungu wetu, Biblia inasema. Amina. Amina. Tumalizie kipengele cha tatu wiki ijayo, tumalizie vipengele vinne, viko saba jumla lakini ni vifupi vya wiki ijayo. Tusome kipengele cha mwisho kidogo pia. Matendo mazuri hufanya sala zetu zisikilizwe. Sasa ili lililopita lilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hata mtu anaweza kusema Mungu si ni vya kwake bana. Hili ni faida yako wewe. Matendo mazuri yanafanya sala zetu zisikie, maombi yetu. Yaani miongoni mwa vitu, naomba mnielewe. Miongoni mwa vitu vinavyotupa kibali cha kusikilizwa na Mungu ni mienendo yetu. Kwa mfano Mungu anamwambia kusamehe ni tendo zuri au ni tendo baya? Tendo zuri, si ndio? Mungu anasema katika kuomba sema utusamehe makosa kama vile tunavyowasamehe na wengine. Yaani maombi yetu Mungu anatuambia lazima tukumbuke kuomba msamaha katika kuomba kwetu kwenye ile sala baba yetu. Mathayo mlango wa 6, Luka 11. Lakini anasema ili kusudi ni kusikilize ni kusamehe wewe, uwe umetoka kusamehe wengine. Wewe nikwambie, ukiona hujaweza kusamehe usijihukumu hata kidogo. Usije kutoka hapa kwa sema sasa mbona sina furaha kwa sababu moyo wangu umeuchungu. Ndio, moyo wako unaweza kuona uchungu ashindwa kusamehe. Wala usijihukumu. Mungu analijua. Ila usishikilie ile. Usema okay, kama sijaweza leo basi nitaweza siku nyingine. Yaani uwe na nia ya kuelekea kushinda ile. Lakini sio lazima uweze siku ya kwanza. Nakuhakikishia. Na kuna vitu vingine ambavyo Mungu anasema havitasamehewa katika ulimwengu huu na hata ule ujao, japo sio hivi ya kibinadamu. Lakini ina taswira pia ya kibinadamu ndani yake. Nakuhakikishia. Lakini kwa sehemu kubwa Mungu anataka tusamehe. Ili kusudi tusamehewe. Tendo zuri ili kusudi utendewe zuri. Hivi jamani, unaweza kuona tena matendo mabaya alafu katendewa mazuri wewe? Huyo ni Mungu, atakuwa Mungu wa namna gani? Mungu anasema yale na alishatoa kanuni moja kwenye tulishasoma kwenye Mathayo 7:12. Anasema yoyote inaitwa golden rule. Yoyote mtakayotaka kutendewa watendeeni wengine vile vile. Anasema kwenye Luka 6:31. Yoyote mnataka kutendewa watendeeni na wengine vile vile. Kwa lugha nyingine unaona kwamba matendo mazuri yanatupa ahueni ya maisha yetu, ndio sio? Kwa sababu ndicho Mungu alichotuagiza. Tusome mistari michache ya kufunga. Sio mingi. Ngoja ni mingi imetoka kwenye Mithali. Nitasoma mistari ya Mithali kwa mfululizo alafu nitafunga na mstari mmoja wa Yohana. Matendo mazuri huifanya sala zetu zisikilizwe. Kitabu cha Mithali mlango wa 15. 15:29 nasema hivi.
Mithali 15:29 nasema hivi. Leo hii watu wanataka yani katika kitu ambacho hasa ya makanisa ya mwendokasi yameweka mbele ni kitu kinaitwa maombi. Vitu viwili, maombi, Roho Mtakatifu. Hawa ndugu wengine hawa wenye mamlaka na fedha zao na dhahabu nyingi na makanzu marefu, wao wako kwenye matendo fulani hivi ya matendo ya fulani ya huruma, si matendo nini. Hawa wako kwenye maombi. Kuna wengine wana habari za matatizo ni siku. Sasa tuje kwenye hawa ambao maombi ndio wameweka mbele. Kanuni kubwa ya maombi sio kusukuma, sio kubwekewa na nabii, sio kufanya nini. Anasema jiosheni mikono yenu, jitakaseni. Ndipo nitawapokea. Nitawasikiliza. Mithali 15:29 anasema hivi. Yaani ukitaka kutendewa matendo mazuri unahitaji hata kwenda mbele ya mchungaji yote au hata mbele ya nabii yote. 29. Mithali 15:29 anasema Bwana yu mbali na wasio haki. Hawa ni watu wasiotenda matendo yanayompendeza, matendo mabaya. Bali huisikia sala ya mwenye haki. Ni mtu mwenye haki ni mtenda mema. Ni mwenye radhi ya Mungu. Mungu yuko mbali na wasio haki. Mtu atoke hapa anaishi ana michepuko 7. Aya sio saba hata miwili. Ana mchepuko hata mmoja. Eti anaenda kwa nabii kuombewa ili kusudi atendewe mema wakati ana hiki kibanzi kibaya. Ni kujidanganya. Na nabii hata kuambia nenda kajitakasa hapana, atakuja atakwambia lete hela, panda mbegu. Daudi anasema Bwana anajua hupendezwi na sadaka na dhabihu. La ningezitoa mimi ni mfalme zisingenishinda. Bwana hupendezwa na mioyo iliyopondeka, iliyotakaswa. Zaburi ya 51. Iko wazi. Matendo mazuri, matendo ya kushika sheria ya Mungu, yanatupa kusikilizwa na Mungu. Mungu yuko mbali na wasio haki lakini anapendezwa na wacha Mungu wake, watu wanaotembea katika nyua zake. Mithali moja. Mithali moja. Sasa Mithali moja ni ngumu zaidi, huwa nikiisoma kidogo natetemeka lakini nimeshaanza kuizoea. Mithali moja mstari wa 28 anasema hivi. Ndipo watakaponiita lakini sitaitika, watanitafuta kwa bidii wasinione. Mstari wa 29. Kwa kuwa walichukia maarifa wala hawakuchagua kumcha Bwana. Kumcha Bwana ndio matendo mazuri. Anasema wataniita sitaitikia. Leo hii usishangae watu wengi wanaomba maombi hayasikizwi. Maombi mengi hayajibiwi. Sababu hiyo. By the way, Mungu, mimi nanena haya kibinadamu. Mungu bado ni ana hatua zake za ziada za kimungu. Anasema Bwana, kama wewe ungehesabu makosa yetu ni nani angesimama mbele yako? Bado Mungu ana rehema zile. Anasema hukututenda sawa sawa na matendo yetu mabaya, ndiyo, lakini katika jumla ya yote Mungu anachukizwa matendo mabaya, wale wanao yatafuta mazuri ya kumpendeza Mungu, kutoa kuwa na kitu kwanza ni rehema. Rehema ni kule kutendea watu wengine ambacho ungetamani wewe utendewe katika aina zote za mienendo. Hiyo hali hiyo inatupa kibali mbele ya Mungu mara nyingi sana. Huwezi kusema neno yote ya Mungu kwa siku moja ukayamaliza, eh? Tumalizie na mistari ya Mithali na tutafunga na mistari miwili ya mwisho. Mithali 28:9 nasema hivi. Mithali 28:9 anasema. Mithali mlango wa 28 mstari ule wa 9 anasema hivi. Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Hey. Neno gumu hilo. Hao watu sheria ya Mungu ni neno la Mungu. Lazima mtu ambaye leo hii dunia imegeuza sheria, imegeuza sikio isitaki kusikia sheria. Ndio picha kubwa ya dunia hii, ndio sio? Inawezekana wewe ulioko hapa. Wewe kuna makanisa pia yakawa yanatafuta sheria ya Mungu ndio. Lakini kwa picha kubwa dunia imegeuza sheria, imegeuza masikio yasikie sheria ya Mungu. Biblia imetupa mbali kabisa. Wanahubiri vitu vingine vyote vile. Watahubiri falsafa, watahubiri siasa. Kuna makanisa mengine Kitu kitokea tu bungeni asubuhi kina Ijumaa kinaamkia Jumapili pale kanisani. Mshawahi kuyasikia? Unasikia kuna sijui mmoja yuko huko wapi si Karagwe. Wanahubiri katiba mpya. Wewe katiba yako Biblia hujaigusa. Unahusikaje na katiba ya serikali? Anza nayo kwako. Ukishamaliza njoo nenda kawasaidie na wengine. Toa kibanzi kwanza, alafu nenda kaangalie, toa boriti lako nenda kaangalie kibanzi cha jirani yako. Ndicho Mungu anachosema. Tunamalizia kwa Yohana mlango wa 9 mstari wa 31, tutakuwa tumemaliza. Yohana mlango ule wa 9. Kitabu cha Yohana mlango ule wa 9 mstari ule wa 31 anasema hivi. Yohana 9:31 anasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Maana yake ni nini? Matendo mazuri, matendo ya kumcha Mungu. Matendo ya kufuata maneno ya Mungu na kusoma neno la Mungu na kuliishi na kulijali na kuweka moyoni na kuleta kwenye vitendo inatufanya Mungu atusikie. Ndicho alichosema Biblia. Mnataka niwadanganye? Siwezi kuwadanganya. Au mnataka, unajua kuna namna mbili ya kudanganya. Kusema kinyume au kuficha kilichoandikwa. Huko kote ni kudanganya. Ukiona mtoto unamuuliza, "Hey, ulikuwa wapi?" Ulikuwa Huko ndo kudanganya kwingine huko. Nani ananielewa? Sasa hatutaki watoto wafiche makosa yao. Nasikia wengine wanasema hata huko kuficha. Wachungaji, makanisa yanaficha maneno ya Mungu. Utafikiri ukasema labda sio kudanganya, huko nako ni kudanganya. Kujua kweli usiseme, ukabaki kimya. Mafarisayo walikuwa na tabia kufanya kukaa kimya mbele za Yesu Kristo. Huko ndo kudanganya moyoni. Jamani, Mungu anatupenda. Anataka atutakase. Vile vile haangalii maovu yetu peke yake, anaangalia nia zinazomtafuta na kuhakikishia pamoja na kwamba Mungu anataka neno lake, lakini Mungu ana rehema. Naomba uondoke na shuhuda hii kwamba Mungu ana rehema kwa watu wake wanaomsikiliza, wanaotamani kumpendeza. Anasema tazama nimekuja ili kusudi niatende mapenzi yako Baba. Mwambie Mungu wako kwamba nataka, nimekuja ili kusudi niatende mapenzi yako. Yaani naweza nikashindwa, naweza nikaanguka, nisamehe vile vile. Na pia kuna watu wanataka kujifanya watakatifu sana, wanakuambia sisi okoka, acha dhambi, usiwe na dhambi. Haipo pia. Kujidanganya vile vile. Watu wengi wanakataa wokovu kwa sababu wanadhani kwamba walishadanganywa kwamba ukienda pale sasa nitakuwaje, nitaokoka kesho, nitashindwa. Unaweza kuokoka bado ukaendelea kunywa pombe ukaenda na mbinguni. Ajabu vile. Mungu huyo. Ukaenda mbinguni. Na unaweza ukaenda mbinguni umetoka kugombana na mtu mkauana hapo hapo mkajikuta mmekutana mbinguni. La ajabu. Sisi kaogopa kusema kweli hii. Mwingine anakuambia kuna wengine ukishajiua unakuwa umepoteza. Hamna hicho kitu. Hakuna tendo la mwilini linalonyima mtu wokovu. Kitu kinachonyima mtu wokovu ni tendo la rohoni. Ndio hiyo. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya somo hili. Mungu, tunaomba pale ambapo hatukuelewa Mungu atufahamishe, pale ambapo Mungu tumekuwa dhaifu ukatutie nguvu, pale ambapo Mungu tumekosea ukatusamehe. Naomba ulinzi juu ya watu wako na kusanyiko lako hili. Naomba ubariki kazi ya mikono yako hii. Bariki wote wanaotufuatilia kutokea mbali pia. Bariki wale ambao watakiwa wawe pamoja na sisi lakini hawakuweza kujumuika na sisi kwa sababu mbalimbali. Baba, kutukusanye tena kwa jinsi inavyokupendeza kwa ajili ya utukufu wako kwanza. Mungu tunakushukuru. Kristo ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naamini yote na kupokea. Amina.